So guys, we are here again na nimeona sio poa niende na au alikuwa na issue bado hadi huyu amekaa ameniambia tukae chini tuongee kwanza before nitoke niende. That's why niko hapa sijatoka. Nikimaliza this video nitatoka. So Eddy,
Yes.
aha, Alishia, sasa kupoa.
Mm. Poa.
Nimesikia story usema unataka kutoa ball.
Mm.
Kwa nini?
Sasa hizi ni gani na ni gani Mejja? Mara ako na Sharon, Sharon tumeishia na yeye Mike tena yeye. Mi naona tu nitoe tu hii mimba nijishughulishe tu sasa.
Sasa ukitoa ita change nini?
Ah, nisahau tu story na wanaume.
Usikia bibi yako anasema ama mke wako?
Nadhani ni hasira tu. Hiyo ni hasira.
Wewe niwache muongee mmalize.
Ya, ni nilikuwa nimesema tutaongea kama nilivyotanguliza kusema. Ya, tutaongea faragani tujue ni vipi.
Mtaongea faragani.
Mi siwezi Mejja. Acha tu aende arudiane na Sharon, akae tu na Sharon, mi sitaki stress mingi.
Tena kaina Sharon, umemgoa Sharon, umemgoa Mike.
Eh, sitaki kupigania mwanaume tena.
Na uko na boli yake.
Nitatoa tu hii mimba Eh, ni mimi naongea.
Ni wewe unaongea ama ni mtoto? Si mtoto.
Mm.
Okay.
Mm.
So umesema in short arudie Sharon.
Arudie Sharon, mimba nitatoa.
Mimba nataka kutoa.
Na hatoi, nakuhakikishia.
Na ni kweli unajuana na Sharon?
Hata mi Sharon simjui kabisa.
Mwambie tu aseme ukweli Mejja.
Uko sure?
Simjui.
Mbona Sharon anakujua?
Mi sijui ananijua vipi. Najua. Sijui aliniona wapi, sijui ananijua vipi. Sijui nia yake, unaona. Kwa sababu mi kwa upande wangu mi najua. Namtambua Alishia na Alishia ndo tunaishi naye.
But then mbona umemtetea sana hadi akitaka kupigwa na Mike, akitaka kupigwa na Sharon, anasema usipige mke wangu eh.
Mm. Yes, umeona? Eh, ningekuwa simpendi ningemwachilia tu.
Unapenda? By the way ungemwachilia apigwe, mwambie hata wewe enda vile Mike alifanya akawafukuza hivyo.
Unaona? Mm. Ndo hivyo sasa.
Unajua Mike pia aliwafukuzanga kwake hiyo siku.
Eh, si unaona sasa.
Lakini
Eh, mi nimemtetea.
Alishia umetetewa, hiyo na si uongo. Hizo hata nimeona Alishia akitetewa akitaka kupigwa, anasema mke wangu asipigwe, mke wangu asiguswe.
Mm.
Mi sitaki Mejja. Mi nitatoa tu hii mimba. Yeye aende kwa Sharon, nimemwachia Sharon. Jumejuzi niambia Sharon ni mwenda wazimu, atoke tu huko, akuje aite Eddy na ati amjui. Aseme ukweli ama aende kwa Sharon, achague vitu mbili.
Ama ni Mike alimwambia, akamwambia jina boy anaitwa Eddy,
Mike mgani?
Nashuku ni Mike.
akuje haribu ndo mrudie pengine. So maybe tutaita, maybe tutakutana na Sharon na maybe sasa niite Sharon na Anto nani Mike ama Sharon na Eddy, tujue kama ni ukweli ama ni uongo.
Nashuku ni hivyo.
Watajuana wenyewe huko. Mi sitaki. Nitatoa mimba. Hiyo ndio msimamo wangu.
Au utoe mimba. Mbona sasa utoe mimba? Mbona utoe ball na mwanaume mwenyewe hajakuruka venye nani alikuruka, anaitwa nani Mike? Mike sasa alikuruka.
Na si ako na Sharon. Sharon atamzalia tu.
Wewe unajua kama Sharon anasema ukweli ama amekuja kuharibu?
Sijui. Si Eddy anajua. Eddy aongee tu ukweli.
Sharon amekuja kuharibu. Si unakumbuka Mike akija? Eh, nia yake ilikuwa ni kuharibu, hata alivyokuwa akizungumza tu.
Matamshi yake ikuwa poa.
Yeah.
Mi Sharon namjua.
Yeah, hayakuwa mazuri.
Sidhani kama Sharon anaweza kuwa amekutana na Mike na wakaongea hivyo. Mi naona tu Eddy wanajuana na Sharon. Aseme sahi ama mkitoka nani Mejja, mtokange na yeye na vitu zake akienda.
Unamfukuza kwake na alikuleta hapa tena hapa kwake unataka kumfukuza. Ama hapa si kwako ni kwa Alishia.
Ai,
Ani kwangu, kwake si tulitoka kitambo.
Na Alishia anataka kukutimua.
Mi Sharon.
aseme tu, Yesu ni mtu mzima.
Lakini mimi okay.
Aseme tu, si hata mimi amenipata na nilikuwa na Mike. Aseme tu amejuana aje na Sharon.
Lakini bado amekudefend. Bado kama Mike amesema ulikonga wake, yeye amekudefend bado.
Ni sawa, basi si aongee ukweli. Aongee ukweli tujue venye tuta.
Wewe pia uko ongea ukweli mara kwanza ulisema Mike ni mtu wa takataka.
Na nikakubali nikasema ukweli. Pia yeye aseme ukweli.
Eh, pia si alisema takataka mwanzoni.
Mike ni mtu wa takataka mwanzoni.
Basi na wewe sema Sharon ni nani?
Unaona? Mi nasema ukweli wangu, mi Sharon simjui kiukweli.
Mejja venye mimi najua Sharon.
Simjui.
Sharon ataleta evidence zote.
Simjui. Labda kama wewe unamjua, lakini mi simjui.
Sharon ataleta evidence zote. Mimi najua Sharon. Kukaa tu nisikize mauongo za huyu mwanaume. Mimi siwezi.
Ama huyu ni ule alikuwa ameseviwanga lunch kwa simu ya Sharon. Wewe kuna mtu alikuwa ameseviwanga lunch?
Si ndio? Mimi naona ni yeye. Wacha mimi niende
Lunch tena.
Umeseviwa lunch.
nipumzishe mtoto wangu juu siwezi kaa hapa nisikize uongo za huyo mwanaume.
Mimi nani
Jo, bro. Sasa hapo utafanya nini?
Wife amekasirika.
Okay, mimi kitu najua tutaongea. Yeah. Hiyo ni hasira tu inamsukuma, lakini tutaongea.
Mtuongea mmalize.
Kama atakuwa amekubali kunisikiza, anielewe. Yeah, kwa sababu mimi najaribu kumwambia ukweli tu. Jaribu tu kumwambia ukweli wangu, lakini tutazungumza bado. Yeah, tutafuta suluhisho. Yeah.
Ni sawa, hiyo haina shida.
Yeah.
Na ingekuwa poa pia mimi ningeona juu kama sasa tumalize hii kitu ndio kila mtu ajue ni ukweli ni aje, tuite Sharon tuongee na Sharon. Basi saa hii maybe kesho ama kesho nyingine.
Ni sawa, ni sawa.
Yeah, wakati utakuwa free tutaongea.
Ni sawa, haina shida.
Tunaweza ongea, si ndio?
Yeah.
Utakutana na yeye, muongee na yeye, tuone kama ni ukweli mnajuana, aseme.
Yeah, tunaweza tukaongea. Tutaongea.
Wewe uko sure mjuani?
Hatujuani kabisa.
Sure 100% amjuani kabisa.
Hatujuani, hatujuani.
Guys wajuani. Hawajuani. Amesema aje? Ama utajua faraga. Amesema aje?
Hatujuani sisi. Hatujuani.
Hey, okay, ni sawa. Haina shida, tutakutana, nitaweka time.
Yeah.
Tukutane, nikupigie, tukutane, tuongee, tuone kama mnajuana ama pia hapana. Na pia Alishia pia kuwa willing, tunaweza kukutana na yeye bado tukiwa na Sharon na yeye asikie.
Ni sawa, haina shida.
Yeah. Asikie kama mnajuana kama ni ukweli without kama hakuna mambo na vita ni na nini ni nini.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah.
So vile tumesema hivyo tutakutana. So guys, wacha sisi to make time tukutane na Sharon na tukutane na yeye Eddy.
Ni sawa.
Tujue mbivu na mbichi kama wanajuana ama kama wajuani pia. Lakini there's no way mtu akuja kuite jina na akujui. Lakini wacha tutajua, wacha hiyo siku ifike tujue ni nini itakuwa. So kindly ni mu subscribe, mshare, mcomment. Si ndio wafanye ile kitu.
Mfanye hivyo.
Wewe unaweza kuwa marafiki na wewe si Mike, wewe si kama Mike.
Bila kuchoka. Kwa nini?
Unaongea Mike.
Mike.
Mike hatuwezi ongea naye tukapiga hivi story.
Mike kidogo hivi mshagombana. Kidogo mshapigana.
Mshagombana kabisa. Mike akalikangi. Mike baby bouncer ako hapo ama askari ama daktari.
Yule anataka kuwa na mlinzi karibu.
Ama mke wake kuwa amehumble hizi, hawezi fanya kitu.
Yaani yule jamani, yule ambiliki kabisa.
So guys, nyinyi msubscribe ama nikaekeo kidogo tupige pige story na wewe. Unaona wewe tunaweza piga piga story kidogo.
Kama una muda, kama una muda, unajua tuko vita kama yule Mike mwingine.
Kama Mike, si ndio?
Yule ni msenge kweli.
Senge.
Nisikia mpaka nasema sijui atakulawiti, sijui nini.
Hata kunilawiti kunifira, sijui kunifanya.
Kwani ni shoga ile?
Wewe guys, hey, tutapiga story hadi kesho. Yeah.